Tuna jumla ya hoteli 100 kwa Dar es Salaam ambazo hazija comply. Wana visima wanatumia maji lakini hawana vibali, na hata wakati ambapo wanachimba hawakuwa na vibali. Kwa hiyo na hoteli zingine kubwa kabisa, labda tu nizitaje baadhi kwa kuonyesha uzito wa jambo hili. Hoteli ya kwanza ni Lamada Hotel and Apartments, hiyo mnaifahamu. Ya pili Kebis Hotel iko pale, iko Mwenge pale, nafikiri mnaifahamu. Ubungo Plaza Limited, Tropical Hotel, King Fu Hotel, Felix Hotel, Nyota Group Hotel, alafu Newland Hotel, Dasef Arcos Hotel, Flex 2 Hotel, nitataja baadhi. Alafu kuna Rungwe Palace Hotel. Tunawataja ili wajue kwamba tunawafahamu. Kuna Pacific Bar and Guest House, Jmo Hotel, Sumi Royal Hotel, Moshi Hotel, Erado Hotel, Sawe Hotel. Kama nilivyosema nitataja baadhi kuokoa muda, lakini nyingi ni hoteli ambazo ni maarufu na wanafanya biashara vizuri kabisa. Kuna wale Dar Life wako hapa Mbagala nafikiri, na wenyewe wanadaiwa, ni katika waliogoma kuja kucomply. Golden Tulip Hotel, Sinza Classic Hotel, Midland Hotel iko hapo tu. Hata mimi nilikuwa nalala hapo. Ni mteja wao. Kwa hiyo Mwika Hotel, ziko nyingi. Niwaombe tu wenzetu waandishi wa habari hasa wa magazeti na wale blogs watupostie hawa watu, yani watokee kwenye magazeti kwa majina yao, ili na Watanzania wengine wajue wako watu ambao wanakwamisha jitihada za kuhakikisha maji yanaendelea kuwepo. Lakini hawa watu sisi tunawapeleka mahakamani kesho kutwa. Lakini pia yako makampuni ya mafuta, haya ni machache, tunaomba nivumilie niyataje. Kuna Petrol Africa Tanzania Limited, kuna State Oil Tanzania Limited, kuna Ukok International Limited, and kuna NSK Oil and Gas, kuna Make One Industries Limited, kuna Stapeco Limited, kuna Mansu Oil and Industry, kuna World Oil Limited, kuna Mansu Oil and Industry. Oh, hii nimerudia. Lakini kuna Kobil Services mnazifahamu, Lake Group pia, JM Energy, Mount Meru maarufu kabisa. Kuna Gulf Oil Limited, kuna Victoria Service Station, kuna Gapco, hii imerudiwa. Kuna Gapco, lakini kuna National Oil Limited, kuna Star Oil, kuna GBP Tanzania Limited, kuna Oilcom nafikiri. Alafu kuna Puma Energy. Can you imagine, ni mashirika au ni sheli kubwa kabisa ambazo tunazifahamu makampuni ya mafuta. Sasa na Simba Oil. Sasa unajaribu kujiuliza kwamba how much money, yani wao wanatengeneza hela kiasi gani kushindwa kucomply, kuja kuomba vibali, kufuata utaratibu, na lakini mwisho wa siku ni kulipa hii kodi ya serikali. Kwa hiyo kuna watu ambao bado wamekuwa wabishi, ni wale ambao hawataki kuamini kwamba tumedhamiria, na hili ni kati ya jambo ambalo hata Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Profesa Mbarawa linamkwaza, yani katika linamtia kichefuchefu ni hili la visima, hasa Dar es Salaam. Visima ni vingi, watu wamechimba visima lakini kiholela na hawalipi ada ya matumizi ya maji. Sasa na sisi kwa sababu ni watu wake, ametupa dhamana, hatutakubali kumwangusha. Ndio maana tumechukua hatua hizi. Wako na wengine wengi tu, sio Shell tu, kuna wengine tena hapa 22 kampuni mbalimbali kama hawa Diamond Motors, mnawafahamu nafikiri, Mantrac, Dar Group Hostel. Sasa kweli wanashindwa nini? Mbona kitu kirahisi sana, lakini ni ile either ni kukaidi, sisi tunaita kukaidi. Hawa watu wamekaidi na wamedhamiria kutuangusha, na sisi tunasema hatutakubali. Kwa hiyo tumeanza, tunawapeleka mahakamani kwanza hawa.
Baada ya sikukuu ya kesho itakuwa lini? Leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sio? Hawa tunaenda kwanza mahakamani nao, hawa 100 wa mahoteli, hawa 22 wa makampuni mengine na hawa 25 wa makampuni ya mafuta. Tunakwenda na tumedhamiria.